Mimi kilichonifurahisha zaidi kwa baba yangu Nabii Joshua Makondeko, hasa Mungu anavyomtumia katika maisha yake, yaani jinsi Mungu alivyokaa ndani yake, anavyomtumia kwa viwango visivyokuwa vya kawaida kabisa. Yaani kinachonifurahisha ni pale anapoanza kutabiri. Akianza kutabiri, hakika unaamini huyu sio mtu wa kawaida. Na anapoanza kumfungua mtu unasema huyu sio mtu wa kawaida. Hakika Tanzania tumepewa neema. Nimependa kusema kwamba mpaka hapa kusimama mahali hapa ni neema yake tu, ni ukuu wake ulioko ndani yake. Na mpaka leo hii nasema kwamba sina cha kuelezea, ila nina uhakika katika moyo wangu 100% vitu anavyofanya. Labda ningependa kusema kwamba Nabii Joshua Makondeko, Mungu anavyomtumia kwa viwango vya juu. Kwa mfano, nikitoa mfano mmoja, mdada mmoja anaitwa Moshi Ramadhani. Huyu mdada alikuja, alikuwa hawezi kutembea baada ya miaka 6 toka mwaka 2018. Lakini baada ya kufika kwa Nabii Joshua Makondeko, muujiza uliotokea sio wa kawaida kabisa, na wala kwa macho ya binadamu, kwa macho ya nyama, yani kwa macho ya nyama ukimuona huyu mtu aliyekuwa hawezi kutembea toka mwaka 2018, ulisema kabisa, yani kwa mwanadamu wa kawaida unasema kabisa huyu hawezi kutembea na wala hana matumaini tena. Lakini baada ya kufika kwa Nabii Joshua Makondeko, ndugu yangu, ninavyokuambia nilijionea kwa macho yangu, hakika mimi mwenyewe nilipigwa bumbuazi, sio kawaida kabisa. Nabii Joshua Makondeko alitamka neno. Na sio huyo tu, ni wengi wamefika hapa, wamepata haja ya mioyo yao. Kuna mwingine tena anaitwa Grace. Grace yeye alifika hapa hata kunyanyua kitu tu alikuwa hawezi. Lakini nilimshangaa Mungu wa Nabii Joshua Makondeko. Hakika ni wa ajabu. Anatenda mambo kwa mwanadamu haiwezekani, lakini yeye anamwamini Mungu aliye juu. Anatamka kupitia neno la Mungu, na ujue kwamba neno la Mungu ni sheria na kinywa cha nabii ni sheria. Nabii alitamka neno kwa Grace na Grace alinyanyuka na alitembea. Hebu jiulize kama mwanadamu wa kawaida tu, mimi kama mimi hapa, yani kwa natoa mfano, kwa mimi kwa miaka 12 sitembei, narudi kuwa mtoto kabisa. Lakini nabii baada ya kutamka neno kwa yule mwanamke alijisikia faraja, alijisikia kumbe na mimi katika watu nipo. Grace alitembea. Hakika moyo wangu mwenyewe nilifarijika. Nilijisi kumbe Mungu yupo na anatenda kazi. Tena hakika kwa Nabii Joshua Makondeko ni baba bora, ni zaidi ya baba. Yaani unaweza kuwa na baba, lakini Nabii Joshua Makondeko ni zaidi ya baba. Ni mtu mwenye faraja. Anakutia moyo ambapo pale umedondoka. Anakunyanyua pale ambapo umedondoka. Anakupush pale umeona umechoka, anakunyanyua tena. Si nimzungumzieje, lakini napenda kwamba kusema Nabii Joshua Makondeko, tunakupenda sana baba. Hata mimi hapa nilipofika ni kwa neema yako tu. Ni ukuu wako ulioko ndani yako ndio umenifanya nifike mahali hapa. Sina cha kusema, bali nasema Mungu aliyoko juu, Mungu unayemtumikia wewe, hakika akupe maisha marefu, akupe baraka zisizopungua, akupe maisha marefu zaidi na zaidi. Kama unaweza kuponya watu vimbe, kama watu wanapona ukimwi, kama matasa wanapata watoto, kwa nini Mungu asikupe maisha marefu? Labda ningependa kusema kabisa katika ibada zinazonivutiaga mimi toka ndani ya moyo ni kula matunda. Hiyo ibada inanivutia kinoma, yani inanivutia mpaka moyo wangu unahisi kujawa na furaha. Ni ibada nzuri ambao tukila matunda tutakwenda kuzaa matunda. Na ibada nyingine inayonivutia hasa ni kuvuka mto Jordan. Tunavuka mto Jordan kwa furaha, kwa bashasha isiyo kwa kawaida kabisa. Na pale nabii anapotabiri, babu, tumepata neema ndani ya Tanzania. Tumepata baraka ndani ya Tanzania. Na huyu sio mwingine, ni Nabii Joshua Makondeko. Njoo kwa Nabii Joshua Makondeko uweze kujionea. Na pia ningependa kusema kwamba dadi, nakupenda sana. Tunakupenda sana. Toka ndani ya moyo wangu nasema nakupenda, nakupenda mno. Kwa sababu unatenda mambo yasiyokuwa kawaida kabisa. Nakupenda baba, ila niko hapa kukutakia heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya.
Ujue kwamba mwanao tunakaa tunakuombea na tunakupenda sana. Kwa majina yangu naitwa Mary Charles, ni mwana wa The Sniper One Flash Ladi, na pia ni mtangazaji wa Eagles Television. Na pia ningekwambia usiache kuangalia Eagles Television, na pia tumtakie heri ya mwaka mpya na Krismasi baba yetu Nabii Joshua Makondeko. Amina.